Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Jamaa Allahu azza wa jalla fi kitabihi baina as-sabr wal-istighfar wat-tasbih fi ayatin wahida. Qala ta'ala:
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Naam. Jamaa Allahu azza wa jalla fi kitabihi baina as-sabr wal-istighfar wat-tasbih fi ayatin wahida. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya mambo matatu haya. Allah azza wa jalla katika Qur'ani ameleta sabr na istighfar na tasbih katika aya moja, fi ayatin wahida. Na aya yenyewe ndio hivyo unavyosikia sasa hivi. Qala ta'ala: fasbir inna wa'da Allahi haqqun wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil'ashiyi wal-ibkar. Na maana maneno haya, fasbir, basi ewe Muhammad subiri, inna wa'da Allahi, hakika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, haki ni haki, ataitekeleza tu. Wastaghfir lidhanbika, na leta istighfar kwa dhambi zako, yani omba msamaha kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Wasabbih bihamdi rabbika, na mtukuze Mola wako na kumsifu, bilashiyi walibkar, jioni na asubuhi. Na mambo matatu haya yote ni mazito, na hasa haya mawili yaliyotajwa katika Surati Nasr, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ikishakujia ushindi na kuwa na nguvu na kuwa mwenye amri, idha jaa nasrullahi wal fath, na ukaona watu wanaingia makundi kwa makundi katika dini ya Allah, waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, itakuwa kazi yako imemaliza. Pania katika kuleta mambo mawili haya, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Innahu kana tawwaba imekuja kama ni result ya nini? Fasabbih wastaghfir, msabbih Mola wako sana naombe maghfira kwa wingi. Haya maneno haambii Mtume sallallahu alaihi wasallam tu, bali lengo ni kuambia umma wake wote ili wafanye mambo haya. Kwa hivyo kitu kikubwa nasaha ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipenzi chake, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Na haya bila shaka yanahitaji sabr, na utaona aya nyingi katika Qur'ani zinaeleza mambo matatu haya: subra, istighfar na tasbih. Yote mazito. Ukitizama namna aya zilivyotaja kuhusu subra, aya zinasema wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, kusubiri na akaleta istighfar. Haya ni katika mambo ya kupania kweli ya kufanya. Na wewe unaambiwa Muhammad, yani tunaambiwa sisi, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, subiri kama waliosubiri wenzako waliotangulia. Akasema wastainu bisabri wassalah, itegemeeni subra na sala katika maisha yenu, katika vitendo vyenu. Na kwa hivyo pia unakuta aya nyingine Mwenyezi Mungu anawasifu wale watu wenye kufanya wema, albir, akasema wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra wa hina al-ba's, wenye subiri subiri katika hali zote, katika shida, katika tabu, katika vita, katika ugonjwa, katika kila kitu. Na subra imesababisha ushindi Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Hao ndio wanaingia katika listi, wallahu ma'a sabirin, wenye kusubiri. Kwa hivyo tuombe pia, rabbana afrigh alaina sabra wathabbit aqdamana. Na wenye kustahiki pepo, moja katika sifa za watu wa peponi, as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Kadhalika tulipohimizwa tulete tasbih, kwa sababu hakuna kitu ile kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, chochote kile, kila kitu kinamsabihi, walakin la tafqahuna tasbihahum, hamujui nyinyi namna gani wanavyosabih. Tena basi Mwenyezi Mungu anasabihiwa kila wakati, yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal, asubuhi, jioni. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi wat-tayru saffat, vilivyokuwemo mbinguni na ardhini vote vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Fasabbih bismi rabbikal azim. Na aya nyingi nyingi zinaelezea masala ya viumbe kumsabihi Mola wake. Ama istighfar, ziko aya nyingi sana. Allah anasema wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, ombeni maghfira, yeye mwingi wa rehma. Akasema wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Akasema pia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wastaghfirullah inna Allaha kana ghafuran rahima. Na kama unafanya maasi, rudi kwa Mola wako haraka. Mwenyezi Mungu anakuambia walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, waliofanya maovu machafu au walidhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, walimtaja Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba maghfira kwa makosa yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwenye kusamehe madhambi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika aya inasema wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Na aya za istighfar ziko nyingi, yote dalili ya kuonesha Mwenyezi Mungu anapenda sisi tuombe maghfira, atusamehe kwa rehema zake na fadhila zake, namna gani anatupusia na kutunasih. Haya mambo matatu kama mtu atayashika, basi inshallah atakuwa mtu wa peponi biidhnillah. Subira, istighfar na tasbih. Fasbir inna wa'da Allahi haqqun wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Bismillah. Kwa kumalizia, kulluha wasaya rabbaniya khudh biha walzamha. Anasema kulluha wasaya rabbaniya, haya yote yaliyotajwa mambo matatu, jinsi aya zilivyokuwa nyingi katika Qurani kuhusu subra na istighfar na tasbih, na zote ni maamrisho ya Allah na mapendekezo ya Allah na nasaha za Allah. Kulluha wasaya ni wasia au wasaha au wasaya bimaana nasaha rabbania za kiungu, yani kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na nasaha gani ilikuwa bora kuliko nasaha aliyotoa Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani? Kwa hivyo nasiha hizi, nasaha au nasiha, maelekezo, advice, maneno haya ikiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine unaona neno wawasaina al-insana, na tumemuhusia binadamu. Allahu Akbar, ikamate. Ukiona tumemuhusia binadamu, basi ikamate, kwa sababu ndio nasaha au nasiha zitakazokuokoa na kukupeleka peponi insha Allah. Hizi nasaha au nasiha rabbania kutoka kwa Mola za Rabbi subhanahu wa ta'ala, khudh biha walzamha, zikamate kweli, uzitekeleze, ufanye kama anavyokuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi kabisa. Alzamha, usiziache kabisa, iwe ndio mwenendo wako wa kutekeleza mambo haya matatu katika kila hali: hali ya ujana, hali ya utu uzima, hali ya uzima, hali ya ugonjwa, Hali ya utajiri, hali ya umaskini. Na kila ukisogea kwa Mola wako zaidi, muda unapokwenda unahitajia zaidi, ili liwe tegemeo lako kwamba haya mambo matatu kama utatekeleza, hiyo ndio sababu za kufaulu kwako. Inshallah ajalna min almuflihin inshallah.